Haleluya, ndugu wasikilizaji na watazamaji na wote ambao mnatufuatilia katika vipindi vya Nuru ya Asubuhi, naomba niwasalimu katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Tunayo siku nyingine nzuri mno ambayo Baba yetu wa mbingu na nchi ametupatia, na tunataka tuweze kusikia neno la Mungu ambalo laweza kutufaa na kutuongoza katika maisha yetu, hasa hasa ya siku ya leo, lakini si leo tu na siku nyingine zinazoendelea. Naomba tusome katika kitabu cha Mwanzo sura ya 22 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Biblia inasema, ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, "E Ibrahimu," naye akasema, mimi hapa. Akasema, mchukue mwanao wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakaokuambia. Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa, akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe. Akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Jambo ambalo nataka kulisema, nataka kuzungumza kitu kinachoitwa kushinda mtihani wa madhabahu. Kushinda mtihani wa madhabahu. Mtihani wa madhabahu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nataka niseme kwamba madhabahu ni jambo ambalo kama ambavyo wengi mnafahamu ni mahali pa muhimu sana kwenye maisha ya mtu, kwa sababu madhabahu ni mlango unaounganisha mawasiliano kati ya ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho. Watu tunaoishi katika ulimwengu wa mwili, ili tuwe na mawasiliano na tukutane na ulimwengu wa roho, mahali panapofanyika muunganiko ni madhabahu. Ili baraka zilizoko katika ulimwengu wa roho zitufikie tulio katika ulimwengu unaonekana wa mwili, mahali pa kukutania na hizo baraka ni madhabahu. Madhabahu ni mahali ambapo watu wanabarikiwa. Madhabahu ni mahali ambapo Mungu anapitia kukutana na watu wake. Madhabahu ni mahali ambapo watu wa Mungu wanapitia kukutana na Mungu. Madhabahu ni mahali ambapo panatengeneza muunganiko wa vilivyomo katika ulimwengu wa mwili kuungana na vilivyomo katika ulimwengu wa roho. Ile mbadilishano kwamba watu wa ulimwengu wa mwili waweze kuwasiliana na ulimwengu wa roho, mahali pa kupitia ni madhabahu. Na ulimwengu wa roho ili wasiliana na walio katika ulimwengu wa mwili, mahali pa kukutania au pa kupitia ni madhabahuni. Kwa madhabahu ni jambo la muhimu sana, na watu wakiwa na madhabahu katikati yao, ni vizuri sana kujua namna gani waitumie madhabahu ili ya kwamba madhabahu ifanyike baraka katikati yao, madhabahu isababishe neema juu ya maisha yao, madhabahu isababishe mafanikio juu ya maisha yao, madhabahu ilete mipenyo juu ya maisha yao. Lakini watu wasipojua pia wakawa na madhabahu katikati yao, wasijue namna gani watumie madhabahu iliyopo katikati yao, wakati mwingine madhabahu imekuwa sababu ya maanguko au kuharibikiwa kwao, kwa sababu wengine huitumia vibaya madhabahu, wengine wanakwenda kwenye madhabahu katika namna ambavyo Mungu ambaye ndiyo mkubwa wa madhabahu hawafurahii.
Wanatoa sadaka zao katika namna ambayo Mungu hazifurahii. Wanafanya huduma juu ya madhabahu katika namna ambavyo Mungu hafurahii huduma zao, namna yao ya kuzifanya, staili yao ya maisha wanayoishi wanapokuwa na kwenda kuhudumu katika madhabahu. Waendi katika namna ambavyo wao wenyewe Mungu anawafurahia na namna yao ya kufanya huduma Mungu anaifurahia. Kwa hiyo madhabahu inageuka isiwe baraka katikati ya maisha yao, bali inageuka kuwa pengine laana, au inaweza kuwa namna yao ya kushuka na kuanguka zaidi kuliko kufanikiwa, kwa sababu madhabahu ni mahali pa nguvu sana. Madhabahu ni mahali pa baraka sana. Madhabahu ni mahali penye nguvu sana za kiroho. Jina la Yesu libarikiwe. Na wakati Ibrahimu anafanya mahusiano na Mungu kwa njia ya maagano kama Mungu alivyokuwa amesema naye tangu alipomtoa katika nchi ya kwao na kumleta hapo katika nchi ambayo ni nchi ya Bwana, nchi ambayo Mungu alimwonyesha akiahidi kumbariki, na katika nchi hiyo akafanya naye maagano. Biblia inaonyesha siku moja Mungu akamjaribu, au kwa lugha rahisi Mungu akampa mtihani. Akamwambia Ibrahimu, akamwita Ibrahimu, akasema mimi hapa. Akamwambia Ibrahimu, chukua mwanao wa pekee unayempenda Isaka, uende naye katika nchi ya Moria, na halafu huko nitakuonyesha mlima mmojawapo katika nchi ya Moria, na utamtoa sadaka mwanao Isaka. Jambo lile lilikuwa ni madhabahu inataka kufanya majaribio, inampa majaribio, au Mungu anampa majaribio, anampa jaribio Ibrahimu kupitia kutoa sadaka mtoto wake Isaka. Na somo nalozungumza ni kufaulu mtihani au jaribio la madhabahu. Kufaulu jaribio la madhabahu. Mungu anamjaribu Ibrahimu. Nia yake si kwamba Isaka afe. Nataka nikutazamishe mambo ambayo pengine hujawahi kuyatazama katika sura hiyo. Mungu hakuwa kabisa ana nia ya Isaka kufa. Mungu alikuwa na nia ya Isaka kugusana na madhabahu. Isaka ni mtu ambaye Mungu ameshasema katika yeye mataifa yote watajibarikia. Kwa hiyo hapakuwa na namna tena neno la Mungu lingebadilika liwe kwamba Isaka anauawa madhabahuni. Lilikuwa ni connection. Mungu anataka kutia connection ya kiroho kati ya Isaka na madhabahu, ili kwamba kupitia Isaka baraka za mataifa ziweze kutiririka. Maana Mungu alishaahidi kwamba baraka zitatiririka kuyafikia mataifa yote kupitia Isaka. Na Isaka ili afanyike mlango utakaosababisha baraka za mataifa zitiririke na kufikia, ilikuwa ni lazima Isaka aende madhabahuni. Ilikuwa ni lazima Isaka alale juu ya madhabahu, si kwamba afie madhabahuni. Nataka nikutazamishe kitu ambacho Mungu anadimandi, anataka kifike madhabahuni, si kwamba anataka kifie madhabahuni, ila anataka kibarikiwe madhabahuni, ili kwamba yeye aliyekitoa akakiweka madhabahuni na chenyewe kilichoguswa na madhabahu na vingine ambavyo vinahusiana naye baada ya hapo vikutane na baraka za Mungu, vikutane na maachilio wa neema ya Mungu isiyo ya kawaida, vikutane na mbaraka ambao namna yake ya kuelezea lugha sina, ni mkubwa na ni wa thamani na utendaji wake ni wa kimuujiza nyakati zote.
Baraka ambazo Mungu anafanya mpaka watu wanashangaa, kwa sababu kuna kitu kimeenda madhabahuni. Na madhabahuni si mahali pa kufia. Madhabahuni ni mahali pa kuongezekea. Madhabahuni ni mahali pa kufanikiwa. Madhabahuni si mahali pa kufilisika. Madhabahuni ni mahali pa kutajirika. Madhabahuni ni mahali pa kupona. Kinachoenda madhabahuni hakifii madhabahuni. Aliyekipeleka madhabahuni anarudi nacho, lakini kikiwa kimebeba miujiza mingi. Kila unachokipeleka madhabahuni, maisha yaliyopelekwa madhabahuni ni maisha yanayozungukwa na neema kubwa ya Mungu na yamekuwa ya kimuujiza, kwa sababu mkono wa Mungu unatenda mambo ambayo akili haiwezi kufikiria. Ndoa ya mtu akiipeleka madhabahuni, akamwambia Bwana, ndoa yangu naiweka kwenye madhabahu yako wakfu. Nataka nikwambie, ndoa hiyo ina baraka siku zote, ina mafanikio siku zote. Wakati mwingine Mungu akitupa watoto anataka tuwaweke madhabahuni, wakawekwe wakfu madhabahuni. Watoto wakienda madhabahuni na mtu anaelewa alichokifanya, watoto wale baraka wa Mungu anatembea juu yao kwa viwango visivyo vya kawaida. Maisha yao yote, hata kama ungeona kama shetani anawawinda na kuwaonea, lakini ushindi wao utakuwa kishindo na wakimuujiza, na maisha yao yatakuja kufanyika kwa maisha yasiyokuwa ya kawaida. Dunia itawajua watu walioguswa na madhabahu. Fedha zako zikienda madhabahuni, haziendi kufia madhabahuni. Kuna watu wanashindwa kutoa sadaka zao, wakatoa sadaka nyingi nzuri kwa sababu wanaamini sadaka zinakwenda kufia madhabahuni. Wanaamini fedha zikienda madhabahuni zinakwenda kufia hapo. Nataka nikwambie, kama ambavyo ilikuwa ni mpango wa Mungu kwamba Isaka haendi kufia madhabahuni, ndivyo ambavyo fedha yako haiendi kufia madhabahuni. Huduma yako haifii madhabahuni. Kuna watu ambao wamepewa huduma na Mungu wanatumia kiuregevu kule kutoiweka madhabahuni, utumike kama Mungu anavyokutaka, ndiko kunakoua huduma yako. Lakini huduma ukidedicate kwenye madhabahu, ukaiweka kwenye madhabahu na maisha yako ukaweka kwenye madhabahu, ukasema Bwana, mimi na madhabahu, mimi nitakutafuta, nitafanya mapenzi yako yote, nitakutumikia kwa kadri unavyopenda kwenye madhabahu yako. Maisha yako umeyaponya, huduma yako umeiponya, mustakabali wako umeuponya, uchumi unaokuzunguka umeuponya, vitu vingi vinavyokuzunguka umeviponya, ukijiunganisha na madhabahu. Isaka alienda madhabahuni, Mungu alimpeleka madhabahuni. Nataka nirudie kusema hakuwa na kwenda kufia madhabahuni. Na mimi najua Mungu alitia ufahamu huo ndani ya Isaka, hata kama hakuwa anajua kitu gani kinaendelea katika akili za mwili, lakini katika mguso wa kiroho Isaka alihisi na alijua kinachoendelea. Isaka kwenye madhabahu ile hakuwa na hofu ya kufa. Isaka alibeba kuni, anajua tunakwenda kutoa sadaka, lakini haoni sadaka. Akauliza baba yake, sadaka tunakwenda kutoa iko wapi? Baba akamwambia, Bwana atajipatia huko huko sadaka. Baba na anajua Isaka haendi kufia madhabahuni, Isaka anarudi naye. Kila sadaka unapeleka madhabahuni, nataka nikwambie unarudi nayo, lakini unarudi nayo imebarikiwa sana, unarudi nayo imeongezeka, unarudi nayo imeneemeka. Katika jina la Yesu Kristo, usianze kunaogopa kupeleka sadaka zako madhabahuni. Kila sadaka zinazoenda madhabahuni zinarudi zimekufuata, zinarudi zimeongezeka, zinarudi zina kiwango kingine, zinarudi zimebeba neema nyingine kwa ajili ya maisha yako na kila kitu kinachozunguka maisha yako. Isaka alijua na Ibrahimu alijua. Ndio maana alipofungwa kamba akanyanyuliwa akawekwa juu ya madhabahu, hakuna fujo alifanya wala hakulaani chochote.
wala hakuleta shida yote, wala hakufanya kilio chochote kana kwamba ni mtu ana hofu ya kufa, maana alikuwa anajua katika roho anashuhudiwa sifi, ila nimekuja kukonektiwa na madhabahu ili ya kwamba nifanyike baba katika mataifa, nizae mataifa, nizae wafalme, na halafu mataifa yote yajibarikie ndani ya jina langu. Lazima ianzie kwenye madhabahu. Isaka alisensi jambo hilo, hakufanya fujo, alisensi Mungu alishasema na taifa atabarikiwa kwa jina langu, na mimi ni lazima nikubali kugusa madhabahu ili nifanyike baba ambaye baadaye atafanyika sababu ya mataifa kubarikiwa. Akalala kwa utulivu akijua madhabahu haiui, madhabahu inahuisha, madhabahu haifukarishi, madhabahu inatajirisha, madhabahu haihuzunishi, madhabahu inafurahisha, madhabahu haidhofishi, madhabahu inatia nguvu, madhabahu haipotezi, madhabahu inafanya vitu vinapatikana. Jina la Yesu libarikiwe. Ibrahimu ameambia vijana tunaenda kuabudu na tunarudi, akiwa najua Isaka haendi kufia madhabahuni, Isaka anaenda kurudi. Isaka anarudi naye. Kinachoenda madhabahuni hakifii madhabahuni. Madhabahu haiui maisha ya mtu, madhabahu haiui uchumi wa mtu, madhabahu haiui utajiri wa mtu, madhabahu haiui mitaji ya watu, madhabahu haiui utajiri wa watu, madhabahu haiui mafanikio ya watu. Madhabahu badala yake inaongeza, madhabahu badala yake inachipuza upya, madhabahu badala yake inastawisha, madhabahu badala yake inainua. Ndivyo kazi madhabahu inafanya. Wakati amemweka kwenye madhabahu, ameinua kisu. Mungu akamwambia sadaka hii hapo. Akaona kondoo mkubwa mwenye pembe kubwa, pembe zake zimenaswa kwenye kichaka. Kwani kondoo yule Mungu wakati Isaka anawekwa madhabahuni, je, kondoo yule hakuwepo? Jina la Yesu libarikiwe. Yawezekana alikuwepo, Mungu alishamwandaa tayari kabla Ibrahimu hajafika pale, lakini asingemuona mpaka weke Isaka madhabahuni. Kuna vitu usipo connect na madhabahu maisha yako hayataviona. Kila siku utasema sina chakula, huwezi kukiona kwa sababu hata ulichonacho hakina mahusiano na madhabahu. Utasema sipandi cheo, hutapanda cheo kwa sababu hata hicho ulichonacho hakina mahusiano na madhabahu, hata madhabahu haijawahi kukiona. Madhabahu haijawahi kuona matunda ya wewe kuwa na hicho cheo ulicho nacho. Kwa hiyo huwezi kuona kingine, kwa sababu ili uone kingine lazima hicho ulicho nacho kigusane na madhabahu. Utasema mtaji wangu haukui, hautakuwa kwa sababu hata ulionao hauna mahusiano na madhabahu. Madhabahu haijawahi kuona wala haiujui. Inabidi mtaji wako ulionao sasa ujulikane na madhabahu ili uzae mtaji mwingine. Alipomaliza kuweka sadaka ya kwake aliyokuwa nayo kwenye madhabahu, Mungu akamwonyesha na sadaka nyingine ya kutoa. Utakaa unalia, watu wanatoa, mimi sina cha kutoa. Hutaona cha kutoa kwa sababu hata ulichonacho hujakitoa, hakijakutana madhabahu, ili madhabahu ikuonyeshe kingine cha kutoa. Madhabahu itakuonyesha kingine cha kutoa ikiwa ulichonacho tayari madhabahu imekiona, kimegusana na madhabahu, ndicho kinazaa kingine cha kutoa. Alipomaliza kuweka Isaka kwenye madhabahu, ndipo macho alipofunguliwa akaona kondoo. Ndipo Mungu alipomtazamisha akamwambia, chukua huyo kondoo hapo. Kondoo alikuwepo, lakini Ibrahimu asingemwona mpaka Isaka awe madhabahuni. Ndio naita kufaulu mtihani wa madhabahu. Ukifaulu mtihani wa madhabahu, madhabahu inakutaka utumie muda wako mwingi na madhabahu, na una mambo mengi, unakosa muda wa kwenda madhabahuni kusali, kumwabudu Mungu. Una vitu vichache, madhabahu inataka toa, unasema ni vichache, utoi. Huo ndio mtihani wa madhabahu. Madhabahu inakutaka kufanya vitu ambavyo ukishavifanya unakutana na vikubwa vya kimungu.
Lakini ukishindwa mtihani huo wa madhabahu, kwa sababu ya hali unavyojitazama, unazidi kunyong'onyea na kuanguka na kupungukiwa na kuharibikiwa. Lakini ukifaulu unazidi kustawi. Mungu atusaidie tuweze kufaulu. Mungu akamjaribu Ibrahimu. Sio kwamba Mungu akataka Ibrahimu amuue kwa kumtoa sadaka Isaka. Mungu alimjaribu Ibrahimu akijua akifaulu Isaka anarudi na wingi wa baraka nyingi. Angalia maneno Mungu alitamka baada ya tukio lile. Kwanza akampa kondoo, halafu baada ya hapo akamtamkia baraka zilizopitiliza kwa sababu amefaulu. Akamwambia, najua unamcha Bwana kwa kuwa hukunizuilia mwanao wa pekee. Sasa naapa kwa nafsi yangu, kubariki nitakubariki, kuzidisha nitakuzidisha, uzao wako utakuwa kama mchanga wa baharini. Nataka nikwambie Ibrahimu, hata malango ya adui yatamilikiwa na uzao wako. Mungu wa mbingu na nchi akubariki uliyenisikiliza. Kuna kitu chema Mungu anakifanya kwa maisha yako utakapokuwa tayari kufaulu kile ambacho madhabahu inakitaka kwenye maisha yako, kile ambacho madhabahu inatamani na Mungu anatamani ukifanye katika mahusiano na madhabahu iliyoko mbele yako. Mungu ameweka katikati yetu madhabahu, hebu tuitumikie katika jina la Yesu, amen. Baba, nakushukuru kwa sababu umenijalia kunena neno lako. Najua ndani mwake umo uzima na neema ya kubwa ya kimungu. Na mimi naomba katika jina la Yesu, kila aliyenisikia, Baba Mtakatifu, utimilifu wa ulichosema uweze kufanyika kwa jina la Yesu, amen.